Imeelezwa asilimia 55 ya wafanyabiashara wapatao 12,000 waliosajiliwa mkoani Katavi wamebainika kushindwa kutoa risiti za kielektroniki pindi wanapofanya mauzo, hali inayoelezwa kusababishwa na ukosefu wa elimu ya mlipakodi. Hayo yamebainika katika kampeni ya mlango kwa mlango iliyofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Katavi yenye lengo la kutoa elimu kwa mlipakodi. Akizungumza, meneja wa TRA mkoa wa Katavi Nikolausi Migera amesema dhumuni la kampeni hiyo ni kutoa elimu ya mlango kwa mlango kwa mkoa mzima ili kutoa elimu kwa walipa kodi wote na kufahamu changamoto zao, kuzitathmini, kuzichambua na kutoa namna ya kuzitatua. Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka TRA mkoa wa Katavi kutatua changamoto zote zilizowasilishwa kupitia mwenyekiti wa wafanyabiashara, huku akiwataka wafanyabiashara kulipia kodi pasipo kushurutishwa. Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Aidan Felison na hii ni Global TV.
Wako sawa kabisa kutoa elimu kila wakati, kwa sababu nikiondoka mimi akija mwingine atakuwa hajui pa kuanzia. Hilo ni jambo la kwanza la msingi. Lakini pia wafanyabiashara hawa wana mambo mengi ambayo pengine yanawakwaza na hawayajui. Kwa hiyo ukitoa elimu, maana yake umemsaidia mfanyabiashara. Tumekuwa wengi tukiangukia kwenye mitego ambayo tunakuwa hatuijui. Unakuwa labda na hiyo EFD mashine pamoja na changamoto zake, lakini huwezi kuitumia, na pengine unaweza ukaitumia, lakini ukisafiri huna mtu mwingine ambaye umemfundisha atakayekaa kwenye nafasi yako kwa ajili ya kutoa hiyo EFD receipt.
Tunaomba hii elimu endelee na kwa wengine, ili angalau sio wafanya biashara tuweze kupata elimu na tuendelee kutoa huduma kwa ufanisi.
Utoaji wa risiti za EFD kwa ujumla hadi sasa hauridhishi. Mpaka taarifa ya mwezi wa tatu ni kwamba sehemu kubwa ambayo ni asilimia 45 ndio pekee wanaotoa risiti kwa wafanyabiashara wote ambao tumewasajili. Nia yetu kubwa ni kwamba wote waweze kutoa risiti. Ukiangalia asilimia 45, asilimia 55 ni wale ambao hawatoi risiti. Kwa tunaamini kwa zoezi hili litakalokuwa linaendelea watapata uelewa mzuri, waweze kutoa elimu, waweze kujua pia nini cha kutoa na kwa nini hizo risiti tunahitaji ziwe zinatolewa kwa wakati, kwa kutoa, kwa uuzaji na kupokea huduma yoyote ile ambayo tunatoa. Changamoto kubwa kwa walipa kodi wetu ni elimu kwa ujumla, kwa sababu wengi wanaanzisha biashara siku hadi siku. Kwa hiyo kwa namna yote ile elimu tunayotoa ya kodi ni lazima iwe endelevu ili kutatua changamoto zote ambazo zitakuwa zinajitokeza.
Changamoto ambazo amezizungumza mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara mzipokee na mkazifanyie kazi kikamilifu ili kuzitatua. Changamoto hizi zimekuwepo kwa muda sasa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba TRA mkoa na nyie mliokuja kutoka makao makuu kwa pamoja, hakikisheni mnazifanyia kazi hatua kwa hatua ili kuzitatua. Mheshimiwa Rais ameshaelekeza hahitaji utozaji wa kodi kwa mabavu. Anahitaji swala la uelewa wa pamoja na ridhaa ya kila upande. Sasa kwa sababu hili ni jambo la kisheria, ridhaa inapatikanaje? Ridhaa inapatikana kwa kuelewa na kuwa tayari kulipa kodi. Kwa hiyo niwataki kuhakikisha kwamba elimu mnayokwenda kuitoa ya mlango kwa mlango ilete mafanikio, izae matunda, na matunda yenyewe itakayozaa elimu hii ni utayari wa wafanyabiashara kulipa kodi kwa wakati bila kuchelewa na kwa jinsi ambavyo wamekubaliana na TRA. Tukifanya hivyo kwa pamoja, tutaendelea kujenga nchi yetu, tutaendelea kukusanya kodi na tutaendelea kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo pamoja na utoaji wa huduma unaendelea kuimarika. Kwa hiyo kwa ujumla, wito wangu kwa TRA ni kwenda mlango kwa mlango kwa maeneo ambayo yameainishwa kuhakikisha wafanyabiashara wanapata hiyo elimu kikamilifu. Lakini wito kwa wafanyabiashara ni kupokea vizuri elimu watakayopewa na kuitumia vizuri. Wito mwingine kwa wafanyabiashara ni kuhakikisha wanalipa kodi zao kwa wakati na kwa viwango ambavyo wamekubaliana tayari na serikali kupitia TRA.
Wito kwa watumiaji wa huduma za biashara, kwa maana wanunuzi na wananchi mmoja mmoja, wanaponunua au kuuza wahakikishe kwamba wanapata risiti. Aidha risiti ya kuuza inatolewa na risiti ya kununua pia inatolewa. Ukiona mfanyabiashara hajakupatia risiti, dai risiti ya EFD kwa sababu ni haki yako, na kwa kufanya hivyo utakuwa unajenga uchumi wa nchi yako, kwa sababu kodi ile ikishaingia kwenye mifumo ya serikali itakwenda moja kwa moja serikalini na itapangiwa matumizi ya kuimarisha huduma na kuendeleza swala la ujenzi wa miundombinu mbalimbali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.